Karibu katika kona ya michezo. Jina langu ni Sunday Shomari, na moja kwa moja basi tunaanzia na michuano ya US Open ya tennis ambapo mchezaji Dominic Thiem ameibuka mshindi wa Grand Slam na kusema maisha yake yote aliyaweka katika kutafuta ushindi wa mchezo huo. Mchezaji huyo wa Austria aliibuka mshindi baada ya kupambana kweli kweli akitokea seti nyuma mbili dhidi ya Alexander Zverev wa Ujerumani katika fainali ya Jumapili. Thiem mwenye umri wa miaka 27 alishinda kwa seti 2-6, 4-6, 6-4, 3-7 huko mjini New York baada ya kuanza kwa wasiwasi mkubwa. Ilikuwa ni mashindano yasiyo ya kawaida kwa wachezaji wengi wa hali ya juu wa tenis hawakushiriki kutokana na janga la korona, huku mashindano hayo yakifanyika katika uwanja wa ndani uliofungwa bila watazamaji. Na kwa upande wa wanawake, Naomi Osaka aliibuka mshindi baada ya kumtoa Victoria Azarenka kwa seti 1-6, 6-3, 6-3 na alipata ushindi wa aina yake baada ya kuwa nyuma kwa seti 3-0. Hii ni Grand Slam ya tatu kwa binti huyu wa miaka 22 wa Japan. Osaka alikuwa amevaa barakoa yenye jina la mtu mweusi tofauti ambaye alikuwa mwathirika wa udhalimu wa haki na unyanyasaji wa polisi katika kila mechi zake 7 za US Open, jambo ambalo dunia ya michezo imesifu. Na sasa tuangalie katika ligi ya NBA hapa Marekani. Timu ya Denver Nuggets iligoma kung'oka kwa kupata ushindi wa aina yake baada ya kuwa nyuma kwa pointi 19 huku zikizobaki dakika 22 dhidi ya LA Clippers na kulazimisha mchezo wa saba siku ya Jumanne usiku ili kutafuta nafasi ya kucheza fainali za upande wa magharibi. Katika mchezo huo mchezaji hatari kutoka Serbia anayechezea Denver Nuggets Nikola Jokic alipachika jumla ya pointi 34, rebound 14 na asisti 7 na kuwashinda Clippers kwa jumla ya pointi 111 kwa 98 siku ya Jumapili. Hadi sasa kila timu imeshinda mechi tatu katika nusu fainali yao ya upande wa magharibi. Nuggets watajaribu kwa timu ya kwanza katika historia ya NBA kurudi na kupata ushindi wakitokea nyuma kwa kutokea kwenye michezo yao ya 3-1 baada ya kufanya hivyo dhidi ya Utah katika raundi ya kwanza ya magharibi. Na kwingineko, msimu wa ligi mpira wa Marekani NFL umezinduliwa rasmi hapa Marekani kwa mwaka wa 2020 kwa njia tofauti, huku ukiwa na kila aina ya ujumbe wa haki za kiraia. Baadhi walipiga magoti, baadhi walisimama, wengine hawakujitokeza kabisa wakati ukipigwa wimbo wa taifa. Timu ya Minnesota Vikings walishikana mikono kiasi cha nusu saa kabla ya mchezo wao kuanza dhidi ya Green Bay Packers, wakati wimbo wa Lift Every Voice and Sing ukipigwa, huku wanafamilia 9 wa George Floyd wakionyeshwa na kutambulishwa kwa njia ya video. Kikundi hicho kilijumuisha ndugu watatu na dada mmoja wa Floyd, Marekani mweusi alifungwa pingu ambaye alikufa mnamo Mei 25, maili 3 tu kutoka uwanja huo, wakati afisa wa polisi mzungu alipomwekea goti shingoni kwa karibu dakika 8. Na huko Jacksonville, Florida, kocha wa Colts Frank Reich alipiga goti wakati wimbo wa taifa ukipigwa, akiwa ni mtu wa pekee wa kando kufanya hivyo, wakati timu ya Jaguar walibaki kwenye chumba cha kubadilisha nguo. Timu za Bills na Jets hazikutokea uwanjani wakati wa wimbo wa taifa. Na mwanasoka machachari wa Brazil na PSG ya Ufaransa Neymar da Silva alisisitiza kwamba alikuwa mwathirika wa ubaguzi wa rangi, kwani alikuwa mmoja wa wanamichezo watano waliotolewa nje kutokana na mapigano makubwa yaliyotokea mwishoni mwa mechi yao dhidi ya timu ya Marseille, ambao mabingwa hao wa Ligue 1 Paris Saint-Germain walifungwa bao 1-0 siku ya Jumapili. Nyota huyo wa PSG alionekana kumshutumu Alvaro Gonzalez kwa kumuita nyani katika mfululizo wa tweets za hasira baada ya kutolewa nje katika dakika za majeruhi kwa kumpiga kofi beki wa Marseille nyuma ya kichwa. Neymar alisema kitu cha pekee ninachojutia ni kutompiga usoni mchezaji huyo mwenye gharama kubwa kuliko wote duniani, aliandika kwenye ukurasa wake wa Twitter baada ya kutoka uwanjani. Neymar alipigwa kadi nyekundu baada ya kuangaliwa upya kwa tukio hilo kwa kutumia VAR, na wachezaji wenzake Layvin Kurzawa na Leandro Paredes pia walitolewa nje. Na wachezaji wa Marseille wengine ambao ni mshambuliaji Dario Benedetto na mlinzi Jordan Amavi nao walitolewa nje. Kufikia hapo nakamilisha mchezo kwa siku ya leo. Kwako Mary Mgawe.